Tumsifu Yesu Kristu. Leo waamini wa Kristo tunaadhimisha kwa furaha sherehe za ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, yaani Pasaka kama wengi tulivyozoea kuita. Ninapenda kuwatakia waamini wa Kristo na Watanzania wote heri na baraka za Mwenyezi Mungu katika siku hii na wakati wote wa sherehe za Pasaka. Haleluya, Bwana amefufuka kweli kweli. Tufurahi na kushangilia. Tuungane na malaika kuimba utukufu kwa Mungu juu na amani duniani kwa watu wote wenye mapenzi mema. Sherehe ya Pasaka ni kubwa mno katika historia ya ukombozi wa wanadamu. Ni siku takatifu inayofunua kwetu nuru ya ushindi wa Mungu ambaye ni furaha na amani ya roho. Ni nuru inayoangaza akili na mioyo ya wanadamu, akili na mioyo yenye giza la dhambi, na kuijalia mwanga baada hasa ya kutubu na kuamini. Pasaka ni adhimisho la ushindi wa Kristo unaolenga ukombozi wa wanadamu. Kristo aliyeteseka hata kufa msalabani, baada ya siku tatu anafufuka. Huu ni uthibitisho wa uwezo wa Mungu ambao haufungwi na mipango ya binadamu. Uwezo wa Mungu daima unashinda yote. Kristo ameshinda dhambi ambayo matokeo yake ni mauti na kuwajalia wanadamu uwezo wa kushinda hayo kwa kuwapatia uzima, tena uzima wa neema. Kauli ya kuvuka bahari inayotumika katika maandiko matakatifu, kwa mfano katika kitabu cha Kutoka sura ya 12, inaashiria mabadiliko yanayoletwa na Mungu kwa wanadamu, hasa mwanadamu anayezingatia maongozi yake, kwamba anayeamini na kutubu atamvusha katika bahari ya mahangaiko ya dunia. Atamjalia matumaini mapya, atamjalia upendo na amani katika ukamilifu wake. Kwa hiyo, wapendwa wa Tanzania, adhimisho hili la Pasaka liwe ni fursa ya kutafakari mahusiano yetu na Mungu wetu, mahusiano yetu na Muumba pamoja na wenzetu, na kisha kuona kama hayo mahusiano yanaleta matumaini mapya, yanaleta mabadiliko yanayoweza kulinganishwa na ufufuko wenyewe. Hii ni fursa ya kumrudia Mwenyezi Mungu na ya kusimama imara katika imani, kuomba neema ya kuwa na moyo wa ibada na ya uchaji wa Mwenyezi Mungu. Pamoja na hayo, wapendwa, kipindi hiki cha maadhimisho ya sherehe ya Pasaka, ningependa kusisitiza mambo muhimu mawili hasa kwa nafasi hii ya salamu. Jambo la kwanza ni virusi vya corona COVID-19, na jambo la pili ni uchaguzi mkuu wa mwaka huu wa 2020. Wapendwa wa Tanzania, dunia yetu inasherehekea Pasaka, msingi wa imani yetu wa Kristo mwaka huu, ikiwa inapitia mazingira magumu yaliyosababishwa na ugonjwa wa homa ya mapafu COVID-19 ambao unasababishwa na virusi vya corona. Swala hili limekuwa janga kwa dunia. Tatizo lilianza nchi moja na baadaye kusambaa kwa haraka katika nchi nyingi duniani kwa viwango tofauti, wengine kiwango kikubwa sana, wengine kikubwa wastani, wengine kidogo, ikiwepo nchi yetu ya Tanzania. Hii ni kutokana na mwingiliano wa huduma pamoja na shughuli za kibinadamu. Ugonjwa umetisha dunia kwa maambukizi na idadi ya vifo inayotisha kwa baadhi ya nchi, Wamekufa wengi wakiwemo wataalamu, hata wahudumu wa afya na wa kiroho. Tumeguswa wote kama familia nzima ya wanadamu bila kujali bara, nchi, rangi na kadhalika. Hata bila kujali elimu, uchumi, teknolojia, mazingira na kadhalika. Wote tumekosa amani kwa sababu ugonjwa huu wakati mwingine umetusumbua kiasi cha kukosa au kukaa bila matumaini. Tumekuwa na hofu. Juhudi za pamoja za kitaalamu kuhusu namna ya kukinga virusi na kutibu kabisa ugonjwa kwa dunia nzima zinaendelea. Lakini kwa sababu ya hali tuliyo nayo, pengine tunajiuliza msaada wetu utatoka wapi? Wapendwa, kwanza niseme msaada wetu utatoka kwa Mungu. Zaburi ya 121 aya kwanza hadi ya pili inatueleza hivyo kwamba msaada wetu utatoka kwa Mungu, yeye aliyeumba mbingu na dunia. Ni yeye tu anayeweza kuondoa tishio hili na kuturudishia amani. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba tunapaswa kuungana kama familia ya Mungu hapa Tanzania kwa sala. Tumwombe Mungu aendelee kutusaidia, atuondolee kabisa janga hili ili tuwe salama, tupate amani na utulivu tunaohitaji. Jambo la pili, tuzingatie maelekezo yote yaliyotolewa na Shirika la Afya Duniani au yanayotolewa na serikali yetu pamoja na wadau wengine wote wenye nia njema kama tahadhari ya kujikinga na maambukizi ya virusi hivyo. Huu ni ushirikiano muhimu tunaoweza kuutoa kwa ajili ya usalama wetu. Jambo la pili katika mambo haya mawili ninayopenda kusisitiza wakati wa salamu hizi ni kuhusu uchaguzi mkuu huu wa mwaka huu wa 2020. Kama tunavyofahamu, mwaka huu nchi yetu inatarajia kufanya uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Hili ni tukio muhimu sana linalogusa maisha ya Watanzania wote. Hivyo nawasihi Watanzania kushiriki inavyopasa kwa kadiri ya nafasi zetu kwa kutayarisha mazingira mazuri ya kufanyika zoezi hili kwa kuzingatia misingi iliyo huru na ya haki ambayo matunda yake ni amani. Kila anayehusika, kwa mfano anayeratibu, anayetaka kuchaguliwa, ambaye atapiga kura, atakayehusika kusimamia, atakayehusika kuhesabu kura, awe mwaminifu na aongozwe na dhamiri safi. Tutumie haki yetu ya kugombea nafasi mbalimbali za uongozi kadiri ya vigezo vilivyoko kwa mujibu wa sheria za uchaguzi. Pia tutumie haki ya kuchagua kwa uhuru viongozi tunaowataka sisi wenyewe wachukue dhamana ya kuiongoza nchi yetu. Tuwachague viongozi tunaowataka sisi wa Tanzania, sio wale wanaojileta wenyewe kwa tamaa ile ya madaraka hata bila kuwa na uwezo, au wanaoingia kwa njia ya rushwa na ambao baadaye inawezekana wakaendekeza rushwa na ufisadi katika nchi yetu. Viongozi tutakaowachagua wawe ni wale wanaomcha Mungu, sio wanaotegemea udanganyifu wa nguvu zao, wale wenye fikra za upuuzi kama za ushirikina na kadhalika. Ukweli ni kwamba viongozi wanaochaguliwa kwa uhuru na haki na usawa kwa kadiri ya matazamio ya wote ni wa mpango wa Mwenyezi Mungu. Tunafahamu sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 13 aya ya kwanza na kuendelea inazungumzia mahusiano ya mamlaka yale ya wanadamu na Muumba, kwamba wenye mamlaka ambayo kwa kweli yamezingatia hatua zote zinazofaa, hawa wamewekwa na Mwenyezi Mungu. Wale wanaojali na kutanguliza maslahi mapana ya nchi yetu sio wenye tabia ya ubinafsi na wala walio na ubaguzi wa aina yeyote. Kwa ujumla, tunahitaji kusali kusudi tupate viongozi waungwana waliopambwa kwa fadhila njema za kimungu na wenye kuheshimu tunu zile muhimu za kijamii, za kujali ukweli, za kujali uhuru, za kujali haki na usawa kati ya raia wote. Wapendwa, ni muhimu kuishi na kuwajibika kwa ule upendo ambao unatuelekeza katika kutunza na kuiombea amani nchi yetu. Neema na baraka za Mwenyezi Mungu tunazotakiana wakati huu wa Pasaka zitusaidie. Ninawatakia tena heri na baraka za Pasaka. Mwenyezi Mungu aendelee kuibariki nchi yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi Askofu Anthony Lagwen, Jimbo Katoliki la Mbulu.
Wale walinzi wakamwona malaika, wakashikwa hofu, wasiwasi na woga, wakafadhaika hata kutetemeka, wakawa kama wafu. Daima daima tumwimbie Bwana aliyefufuka, leo na mapema. Tuimbeni mazuri pamoja na zaburi na ngoma tucheze, tumsifu.